Shalome, shalome watoto ya Mungu. Tena ni Mama Fifi mwenye kuwa mbele zenu. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tena siku ya leo tujifunze neno la Mungu pamoja wapendwa. Na kabla ya kuanza tuombe. Mungu Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuwa tena mbele za uso wako Bwana. Niko mahali hapa Bwana mbele za watu wako wale wote ambao utakapofungua video hii. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, useme ndani yangu, ujitukuze Bwana, kamata kinywa changu, zungumza na watu wako, sema na watu wako ulimwengu wote mzima, sema na kanisa lako. Kila atakayesikiliza video Mungu imsaidie. Baba, maneno haya imsaidie, hii maneno itoke kwako, isiwe maneno yangu Bwana. Nitumikishe mimi ni chombo, tumia kinywa changu, tumikisha kinywa changu, sema na watu wako Bwana, ili neno hili lipate kusaidia watu wako na kuwafungula na kuwaongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Asante Yesu, ninaamini Bwana utajitukuza watu wako watakapolisikia. Uwabariki Mungu, wapatie masikio ya kusikia na kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila nguvu zote za giza, kila vipingamizi vyote vya kupinga neno lako kwa jina la Yesu Kristo vikome na vishindwe, na kukaribisha Roho Mtakatifu. Karibu Bwana, useme na watu wako katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Batu ya Mungu, tena tunaenda kujifunza ndani ya neno ambalo linasema kutafuta uhusiano na Mungu. Neno ambalo linasema kutafuta uhusiano na Mungu, kutafuta connection na Mungu. Ndugu yangu mpendwa, watu wengi ambao ni Wakristo wanaendaka makanisani lakini hawana connection na Mungu. Ndugu yangu, watu hawana connection na Mungu. Haleluya, shalome wapendwa. Watu hawajue jinsi ya kutafuta connection na Mungu mpendwa. Watu wengi wanaenda makanisani, watu wanaenda kutumika kazi ya Mungu makanisani, wanamtumikia Mungu, wanajitoa kabisa kwa nguvu zao zote, wanafikiri ya kwamba wako wanamtumikia Mungu, wakizani ya kwamba wako wanamfurahisha Mungu, kumbe wanakuwa wako wanafurahisha wachungaji wao, wanakuwa wako wanatumikia wachungaji wao. Bwana Yesu atuhurumie, Bwana Yesu atusaidie. Ndugu yangu mpendwa, ili neno ambalo tunataka kujifunza hapa siku ya leo ni neno ambalo linasema ya kwamba kutafuta mahusiano na Mungu, kutafuta connection na Mungu, kuzungumza na Mungu wakati yenyewe yeye uko mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu anazungumzaka na Mungu. Kama gisi wewe unazungumzaka na mzazi wako. Wewe ndugu yangu mpendwa ambao utanisikiliza, gisi unaongeaka na wazazi wako, na wewe mwanadamu ambao unasema uliokoka, ambao unasema unaenda mbinguni, unapaswa kuwa unazungumza na Mungu wako aliyekuumba, Mungu wako aliyekuweka duniani, unapaswa kuwa na connection naye, unapaswa kuwa unazungumza naye. Lakini ndugu yangu, ubovu wa watu, watu wengi wanasema wanaokoka, watu wanaenda makanisani, lakini hawana connection na Mungu. Watu hawana connection na Mungu, ndugu mpendwa. Kanisani anaenda, kuraje, iko na kuraje kabisa, iko na bidii, iko na bidii ya kutumikia Mungu, iko na bidii ya kuimba, iko na bidii kama ya kujiunga na waombaji, iko na bidii ya kufanya kazi yoyote kanisani, lakini hana uhusiano na Mungu, hana connection na Mungu. Ndugu yangu, tunamsikia mtumishi wa Mungu Musa, jinsi alikuwa anazungumza na Mungu. Tusome hapa kwa kitabu cha Kutoka. Kutoka, tusome Kutoka 10 na Kutoka 33, tusome 11. Tusome Kutoka 33, tusome 12.
Mose akamwambia Bwana, umekuwa ukiniambia ongoza watu hawa, lakini hujanifahamisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
Nasikia ndugu yangu, Musa alikuwa anazungumza na Mungu. Musa alikuwa anazungumza na Mungu kama vile mwana anazungumzaka na baba yake, kama vile mtoto anazungumzaka na mzazi wake. Walizungumza, walikuwa wanazungumza kabisa. Lakini ukiangalia mzuri mpendwa, batu ya Mungu, Bakristo wengi hawajui jinsi ya kuzungumza na Mungu. Hawajui. Wewe unajua kwamba tu mimi nilishakaokoka, mimi naendaka kanisani, mimi naimbaka, basi hiyo inanitosha. Ndugu, haikutoshi.
Tafuta uhusiano na Mungu, tafuta connection na Mungu, zungumza na Mungu kama vile baba yako. Sikia kisi Moize alikuwa anazungumza na Mungu, ndugu yangu. Akamwambia aseme, Bwana, unasema tunataka aende, sasa tutaenda na nani? Nani mwenyewe tutaenda naye?
Umesema, ninakujua wewe kwa jina lako, nawe umepata kibali mbele zangu. Ikiwa umependezwa nami, nifundishe njia zako ili nipate kukujua nami nizidi kupata kibali mbele zako.
Unasikia ndugu yangu? Musa anamwambia Bwana aseme, ulisema sema unapendezwa na mimi. Aseme kama nimependezwa na wewe, aseme uzidi kunipatia kibali. Ni kusudi nijua kwamba nimekubaliwa na wewe, unipatie kibali. Haleluya.
Kumbuka kuwa taifa hili ni watu wako. Bwana akajibu, uso wangu utakwenda pamoja nawe.
Musa akamwambia kumbuka taifa hili ni watu wako. Bwana akamwambia aseme uso wangu utaenda pamoja nawe. Nasikia ndugu yangu, Musa alikuwa anazungumza na Mungu, lakini sisi Wakristo wa leo hatujua kuzungumza na Mungu. Hatujua kuzungumza na Mungu. Utaona mtu Mkristo, mtu anajiita ni Mkristo, ni kulamuka tu anaenda mambo yake, na anarudia kwenye alienda, anaendelea na mambo yake, hana muda kuomba, hana muda kusoma Biblia, lakini ikiwa kama ni kuimba anaenda kwa mkwaya, anaenda iko na bidii ya kwenda mkwaya. Oh, sasa kwa zimeenea anakimbia haraka. Oh, sasa maombi zimeenea anakimbia haraka. Ndugu yangu mpendwa, naye kusafisha kanisa anaenda haraka, lakini hana muda ya kusema akae chini, azungumuze na Mungu, akae chini, aongee na Mungu, asome neno, atafute uhusiano na Mungu, ajisafishe. Ndugu yangu mpendwa, Mungu, maandiko yanatuambia maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Mungu anapendaka wakati unakuja mbele zake utengeneze kwanza, ukuwe umeshajisafisha, ukuwe hauna tena dosari lolote, ukuwe umeshatubu dhambi zako zote, njoo uanze zungumza na Mungu, na Mungu naye anakukaribia. Ndugu yangu, Mungu anakukaribia mpendwa. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya wapendwa. Nasikia mtumishi wa Mungu Musa alivyokuwa anazungumza na Mungu, aseme ikiwa nimepata kibali mbele zako, nifundishe njia zako e Bwana, ili nizidi kukujua. Nifundishe njia zako nizidi kukujua. Haleluya.
Ikiwa umependezwa nami, nifundishe njia zako ili nipate kukujua nami nizidi kupata kibali mbele zako.
Nasikia?
Kumbuka kuwa taifa hili ni watu wako. Bwana akajibu, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Nasikia Bwana akamjibu Musa akamwambia aseme uso wangu utaenda pamoja nao, nami nitakupa raha. Ndugu yangu mpendwa, Bwana akikupatia raha kweli kabisa inakuwa raha ya kweli. Mtu wa Mungu, ukipata raha, ukifanya uhusiano na Mungu, Mungu anakupaka raha, mahuzuni zote zinatoka, mateso yote natoka. Ndugu yangu, haleluya.
Kisha Mose akamwambia, kama uso wako hauendi pamoja nasi, usituondoe hapa. Mtu yeyote atajuaje kuwa mimi pamoja na watu wako tumepata kibali mbele zako?
Unasikia? Musa iko na bishana na Mungu. Iko na bishana na Mungu. Aseme kama hautaenda pamoja na sie, usituondoe hapa. Utuache tubaki hapa. Batu batajua je kama tumepata kibali mbele zako? Batajua je kama niko mtu wako? Batajua je kama nimeokoka? Ndugu, zungumuza na Mungu. Zungumuza na Mungu. Kama uko mtoto wa Mungu, zungumuza na Mungu. Kama uko mtoto wa Mungu, tafuta uhusiano na Mungu. Tafuta connection na Mungu. Haleluya.
Usipokwenda pamoja nasi, ni nini kingine kitakachoweza kututofautisha mimi na watu wako miongoni mwa watu wengine wote walio katika uso wa dunia? Bwana akamwambia Mose, nitakufanyia jambo
Aseme kitu gani kingine ambacho kitatutofautisha na watu wengine wenye wako kwenye uso wa dunia? Ndugu yangu mpendwa, kama wewe umeokoka, uko mtoto wa Mungu, unapaswa kuwa tofauti. Unapaswa kuwa tofauti na watu wote wa hii dunia. Unapaswa kuwa tofauti na wapagani. Mahali popote unapita wanasema huyu ni mwana wa Mungu. Mahali kote unapita wanasema huyu ni mtoto wa Mungu. Huyu ni Mkristo ameokoka. Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Usipokwenda pamoja nasi, ni nini kingine kitakachoweza kututofautisha mimi na watu wako miongoni mwa watu wengine wote walio katika uso wa dunia? Bwana akamwambia Mose, nitakufanyia jambo lile uliloomba, kwa sababu ninapendezwa nawe, nami ninakujua kwa jina lako.
Unasikia? Unasikia? Bwana akamwambia Mose aseme, nitafanya lile ambalo naomba kwa sababu nimependezwa na weye. Aseme kwa sababu ninakujua. Mungu anapaswa akujue ndugu yangu. Kama uko Mkristo usipojulikana kwa Mungu, Ukristo wako ni bure. Nikiwa Mkristo niko najiita mimi naokoka, lakini sijulikane kwa Mungu, Ukristo wangu ni bure. Ni lazima nijulikane mbele za Mungu. Ni lazima Mungu anione, aseme mwanangu Fifi iko hapa, mwanangu Fifi iko hapa, namjua kwa jina lake. Na wakati ninapomuita ananisikia. Nikimuita kwa ajili ya magonjwa anaponya, nikimuita kwa ajili ya shida natosha. Ndugu yangu mpendwa, ni lazima tuzungumze na Mungu wetu, lazima tufanye mahusiano na Mungu wetu, ni lazima tuwe na mapatano na Mungu wetu. Haleluya. Mungu akikujua kwa jina lako ndugu yangu mpendwa, hakuna mchawi atakuchezea, hakuna magonjwa atakuchezea kama Mungu anakujua kwa jina lako. Mungu kukujua ni kutii kwanza sheria zake, ni kutii maneno yake ndugu yangu. Wakati uko natii maneno ya Mungu, uko natii maagizo ya Mungu, uko natembea msheria za Mungu, Mungu atakujua kwa jina lako mpendwa. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie.
Kisha Mose akasema, basi nionyeshe utukufu wako.
Nasikia?
Ndipo Bwana akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako.
Aseme nitapitisha wema wako wote mbele zako. Haleluya. Mungu akipitisha wema wake mbele zako ndugu yangu mpendwa. Imagine mwa hii dunia unaishi leo, Mungu apitishe wema wake mbele zako. Mungu akujue kwa jina lako. Ndugu, angalia tu ile raha utaishi katika dunia. Angalia ile raha utaishi katika dunia mpendwa. Haleluya.
Nami nitalitangaza jina langu Bwana mbele ya uso wako.
Unasikia? Aseme Bwana anamwambia Mose aseme nitatangaza jina langu mbele zako Bwana. Haleluya. Haleluya wapendwa.
Nitakuwa na rehema kwake yeye nimrehemuye, pia nitakuwa na huruma kwake yeye nimhurumiaye.
Nasikia? Nasikia? Aseme Mungu iko anamwambia Musa, nitakuwa na rehema yeye kwa yeye nimrehemuye, na nitakuwa na huruma kwa yeye nimhurumiaye. Ndugu yangu mpendwa, unafikiri Mungu kufikia kwa hiki kiwango? Unafikiri ni mzaa mtoto wa Mungu? Unafikiri ni lele mama? Kuifika kwa kiwango, Mungu anakubali kukurehemu, Mungu anakubali kupitisha wema wake mbele zako, Mungu anakubali kuwa pamoja na wewe wakati na yoyote unamuita, wakati wowote unampigia simu Bwana anakusikia, wakati wowote unamuita Bwana, Bwana anatenda lile ambalo unataka. Ndugu yangu, kusema ufikie vile viwango, kusema ufikie kwa vile viwango, kitu cha kwanza unapaswa utubu dhambi zako zote. Unatubu dhambi zako zote ulizozitenda tangu uko mtoto mdogo, tangu ulitoka mtumbo ya mamako, uko mtoto wa kujitambua. Wakati ulikuwa mtoto wa kujitambua. Ndugu yangu mpendwa, unakiri zile dhambi zote, unazikiri zote, unazitubu. Unapotubu zile dhambi zote ndugu yangu, alafu sasa anza kuishi sasa maisha ya kujilinda. Anza kuishi maisha ya kujilinda, kujitenga na dunia. Anza kutafuta uso wa Mungu. Anza kutafuta presence ya Mungu kwa maisha yako. Wakati wowote, muda wowote, ukuwe uko karibu na Bwana. Njoo utafikie hivi viwango ndugu yangu mpendwa. Utafikie hivi viwango mpendwa. Bwana Yesu atuhurumie. Wale ambao wanasema aseme duniani hakuna watakatifu, duniani hakuna watakatifu. Ndugu yangu mpendwa, watakatifu wako wale ambao wanajitakasa usiku na mchana, wale wako wanajilinda, wanajitenga na dunia, wanajiepusha na dosari zozote za dunia hii. Mungu atuhurumie. Haleluya. Tutaishia ku 23.
Lakini Mungu akasema, hutaweza kuuona uso wangu, kwa kuwa hakuna mtu yeyote awezaye kuniona akaishi.
Unasikia? Mungu akasema, seme hautaona uso wangu. Hakuna mtu anaweza kuniona kaishi. Hakuna mtu yoyote anaweza kuona Mungu aishi. Wale ambao wanakuja kwako wanasema, oh, mimi nilienda mbinguni nikamuona Mungu, Mungu akanikamata mkono akanipeleka kuzimu, tukaona watu huko. Ndugu yangu mpendwa, unaweza chukuliwa kwenye maono, sikatae. Unaweza chukuliwa kwenye maono, unaoneshewa kuzimu ama unaoneshewa paradiso, unaoneshewa mule mu maono, unaoneshewa kwenye watumishi ya Mungu wale wa zamani walikufaka kwenye bako paradiso. Lakini Biblia inatuambia mbinguni hakuyafika mtu na kujenamu ya moto hakuyaingia mtu. Bale watu wenye biko kuzimu bako mahali pa mateso, bako kwenye mangojeo kwenye mahali pa mateso, na watu wenye biko paradiso bako paradiso, habajaingia mbinguni. Habajaingia mbinguni mpendwa. Bwana anasema hakuna anaweza kumuona kaishi. Mwanadamu mwenye kuwa na huu mwili hauwezi muona Mungu alafu uishi. Haleluya. Bwana tusamee.
Kisha Bwana akasema, kuna mahali karibu nami ambapo unaweza kusimama juu ya mwamba. Utukufu wangu unapopita, nitakuweka gengeni kwenye mwamba na kukufunika kwa mkono wangu mpaka nitakapokwisha kupita.
Unasikia? Bwana anamwambia seme kuna mahali nitakuweka. Utasimama gengeni. Utaona nitapita mbele zako. Ase nitakufunika kwa mkono wangu. Manake Mungu alimfunika Musa kwa mkono wake inamuna hivi kusudi asione uso wake, kwa sababu hawezi kumuona aishi. Alafu Musa akaona njoo mgongo, aliona huku kumgongo njoo kwenye aliona.
Kisha nitaondoa mkono wangu, nawe utaona mgongo wangu, lakini kamwe uso wangu hautaonekana.
Unasikia ndugu yangu mpendwa? Bwana akamwambia utaona mgongo wangu, lakini uso wangu hauwezi uona. Hautaona uso wangu. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya. Tafuta uhusiano na Mungu ndugu yangu mpendwa. Tafuta uhusiano na Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Tunasoma tena Kutoka hii tu, tunasoma Kutoka 34. Tusome mstari wa 14.
Usiabudu mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni Wivu ni Mungu mwenye wivu.
Aseme usiabudu Mungu mwingine, kwa sababu Bwana ni Mungu mwenye wivu. Mungu anakuwa na wivu sana mpendwa. Mungu iko na wivu sana ndugu yangu. Mungu hapendake kumchanganya. Wakati tuko tunasema tunampenda, wakati tuko tunasema tunamwabudu, alafu tuko tunakamata mali ya shetani tunaweka kwa mwili wetu. Ndugu yangu mpendwa, uko unapandisha hasira za Mungu. Uko unapandisha hasira za Mungu, mtoto wa Mungu. Unasema unamtumikia Mungu, unasema uko unamuimbia Mungu, unasema uko unamwabudu Mungu, lakini unakamata vitu vya shetani, unakamata vitu vya kuzimu, unaweka kwenye mwili wako, unakamata masanamu, unaweka kwenye mwili wako. Ndugu yangu mpendwa, kuna mtu anaweza jiuliza mtu anaweza weka sanamu kwa mwili wake namna gani? Ima vitu vya mapambo vyote ni sanamu ndugu yangu. Wakati unavaa hereni, unavaa hizi mashene, unavaa mavitu vya mashene vya nini, vya mapete, ni sanamu. Wakati unavitia kwa mwili wako ni sanamu ndugu yangu. Ni sanamu. Uko naabudu sanamu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anatuambia hapa ku 34 kusoma 14, anatuambia yeye ni Mungu mwenye wivu.
Uwe mwangalifu usifanye agano na wale watu wanaoishi katika nchi.
Unasikia? Mtoto wa Mungu Mkristo uliyeokoka, uwe mwangalifu usifanye agano na watu wanaoishi kwenye nchi. Wapagani, wale watu wenye wako namtumikia shetani, alafu wewe unajiunga nao, wanakuwa marafiki zako. Unajiunga nao kwenye masherehe zao na unasema umeokoka. Mungu ni Mungu mwenye wivu mpendwa.
Kwa maana wakati wanapojifanyia ukahaba kwa miungu yao na kuwatolea kafara, watakualika wewe, nawe utakula sadaka za matambiko yao.
Si unasikia ndugu yangu mpendwa, mtoto wa Mungu? Wakati uko naenda kumasherehe za wapagani, wakati uko naenda kushirikiana na wapagani, bako na masherehe nao unaenda, bako sijua na nini unaenda. Ndugu yangu, unasikia hapa mwenyewe, utakula vyakula vya matambiko yao.
Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atusamee watu ya Mungu. Tunasema tunaokoka lakini tuko tunajichanganya. Unaona, unasema uko Mkristo, unasema unaokoka, lakini unapoona mtu anaenda oa mke wa pili, unaenda na wewe, unaenda kwa ile sherehe na unasema unaenda mbinguni. Mbingu ya nani utaingia mpendwa? Mtu anaenda oa mke wa pili lakini wewe unaenda kusherehe zake. Unaenda kusherehe zake na unasema unaokoka mpendwa. Bwana Yesu atusamee. Ndugu yangu, kama ulikuwa unavifanya pasipo kujua, ili neno likusaidie siku ya leo. Aseme mtakula vyakula vya matambiko yao. Wakati unaenda kusherehe za buchafu, mtu anaenda wa mke wa pili, mtu sijui alienda, mtu alibebeshaka mimba, alibebeshaka mamimba kule, alafu anakualika kuya sasa twende tupeleke mali kule, na balishaka bebeshana mamimba. Hiyo yote ni uchafu mbele za Mungu. Ni uchafu mbele za Mungu. Mie msinialike mpendwa. Msinialike kabisa. Haleluya mpendwa, mtu wa Mungu. Tunasoma tena kutoka ile ile, Kutoka 34, tusome hapa mstari wa 6, tutasoma mpaka 9.
Bwana akapita mbele ya Mose akitangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwenye huruma na neema,
Aseme Bwana wakati alipopita mbele ya Musa akatangaza, akasema Bwana, Bwana, Bwana Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma,
asiye mwepesi wa hasira, mwingi wa upendo na uaminifu,
Haleluya. Haleluya. Mungu sio mwepesi wa hasira ndugu yangu, ni mwingi wa rehema. Ndugu yangu mpendwa, ukirudi leo, ukijirudia yako nasikia hii maneno, unasikia mafundisho, unasema mimi nataka kurekebisha njia zangu, nataka kumrudilia Bwana Yesu ili akirudi leo na mimi anichukue, akirudi leo na mimi aninyakue muunyakuo. Ndugu yangu, rudia kwa Kristo. Bwana sema yeye ni Bwana wa rehema, yeye ni Mungu mwenye huruma, anamhurumiaka yule amhurumiaye. Haleluya.
akidumisha upendo kwa maelfu, pia akisamehe uovu,
Aseme Mungu anadumishaka upendo kwa maelfu. Anadumishaka upendo kwa maelfu ya watu. Wale watu ambao wanampenda, wale watu ambao wanapenda kumtafuta, wale watu ambao wanamtafuta Bwana, Mungu anadumisha upendo kwao. Haleluya.
uasi na dhambi, lakini haachi kuadhibu mwenye hatia, huwaadhibu watoto na watoto wao kwa ajili ya dhambi ya baba zao, hata katika kizazi cha tatu na cha nne.
Unasikia? Ndugu yangu mpendwa, masikio yako umesikia? Mungu hataacha kuadhibu wale kizazi cha watu wenye wanamchukia. Kukizazi cha tatu hadi cha nne, Mungu hataacha kuadhibu. Ndugu yangu mpendwa, we kama uko naishi maisha ya dhambi, ujue uko natesa watoto wako na wajukuu wako na wajukuliza wako, uko natesa kizazi kyote mzima. Unaweza ona uko natenda uovu, unatenda dhambi, uko na pekenya dhambi kisi unataka, lakini ndugu yangu uko natesa ukoo wako. Uko natesa ukoo wako. Uko naenda kuwafumu, unaenda kuwaganga, unaenda kufumu kuuchawi, uko natesa watoto wako ndugu yangu mpendwa. Uko natesa watoto wako. Wale watoto uko nendo unafanya uganga, uko nendo unagusa uganga, unatesa watoto wako, unatesa kizazi chako. Mungu atusamee, Mungu aturumie. Wazazi tunafanyaka vitu vyenye hatujue. Mwingine niko wanaenda kuwafumu, hata kama iko na mimba, ataenda tazini na mfumo, mfumo atampatia masharti, anazini na mfumo na iko na mimba. Ule mtoto mwenye yuko mule mtumbu, unafikiri ule mtoto atakuwa je? Ule mtoto atakuwa je? Uko naenda fanya uchafu na uko na mtoto ndani ya tumbo yako. Unaenda kuuza madawa, unaenda kuwafumu na uko na mtoto ndani ya tumbo. Mungu atusamee, Mungu atuhurumie wazazi. Mungu atusamee. Na unajiita kwa Mkristo, unaingia tu mkanisa, unaingia kanisani unabatiziwa, alafu unasema umeokoka, unasema wewe unaenda mbinguni, na vile mazambi vyote ulifanyaka hujabikiri. Uliingia tu mchumbani mwako ukapiga magoti ukaanza kulomba msamaha. Ile msamaha yenyewe uliombaka ndugu haikukubaliwaka. Ni lazima kwanza ukiri. Kama ni mtoto wako alimkoseaka, kama ni mtu ni mume wako, kama ni mke wako, wewe ndio umwambie unisamee, nilitendaka hiki, nilitendaka hiki. Njoo ile dhambi itatoka. Mungu atusamee. Aseme Mungu anaadhibu Kizazi cha wale watu wamchukiao Mungu, wale watu wenyewe wanamchukizaka Mungu, Mungu anapiga kizazi kyao mpaka kizazi cha nne. Mungu atusamee.
Mara Mose akasujudu na kuabudu. Mose akasema, E Bwana, kama nimepata kibali mbele zako, basi Bwana uende pamoja nasi.
Unasikia?
Ingawa watu hawa ni wenye shingo ngumu.
Aseme Mose akamwambia Bwana, aseme Bwana, kama nimepata kibali machoni pako, basi uende pamoja nasi, kwa sababu hao watu ni watu wenye shingo ngumu. Batu Musa alikuwa anaongoza, walikuwa na shingo ngumu sana. Ni kama vile leo na sisi wako natuambia hiki ni dhambi, tunatia shingo ngumu. Wanatuambia tuache hiki ni dhambi, tunatia shingo ngumu. Bwana Yesu atuhurumie. Tunakuwa tunasema oh, kila kitu nyinyi mnaanza kiita ni dhambi, kila kitu mnaanza sema ni dhambi, kila kitu inakuwa dhambi. Ndugu yangu mpendwa, kama kitu chochote kenye kinaandikwa mwa Biblia, na kuna vingine lakini venye haviandikwa mwa Biblia lakini ni dhambi. Kuna vingine, maana maandiko yanasema aseme wakati kwenye Mungu alikuwa anataja dhambi, akasema na vingine vyenye vinafanana hivi navyo msivitende. Sasa wakati wewe uko unatenda, unafanya dhambi, unasema ah, hii haiko dhambi, hii haikuandikwa kama Biblia. Ndugu yangu, hautabadilisha mfumo wa Mungu, hautabadilisha lugha za Mungu. Mungu hata wenye dhambi wote atawaadhibu, wote atawahukumu. Kama unakatala kuacha dhambi, uko unajipanga unasema hii haiko dhambi, hii haiko dhambi, hii haiko dhambi, ndugu yangu utahukumiwa. Hautampangia Mungu. Mungu atuhurumie, Mungu atusamee kabisa, tuoshe. Ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako, Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu anarudi, mtu wa Mungu, Bwana Yesu anarudi. Tengeneza maisha yako. Wewe ambao uko unatembea katika dhambi, wewe ambao uko naishi katika uchafu, wewe ambao mwenyewe uliendaka kuwafumu, uliendaka kuwaganga, uligusaka madawa, lakini uliojifanya unaokoka na zile dhambi bado haujazitubu. Ndugu yangu, ndugu yangu, utahukumiwa usipotubu. Nakushauria siku ya leo, nakushauri ndugu yangu mpendwa, tengeneza maisha yako. Utubu na uache, na utafute uhusiano na Mungu. Anza zungumza na Mungu. Kama gisi Musa hapa alikuwa anazungumza na Mungu. Moizi alikuwa karibu na Mungu, alikuwa anasema na Mungu, walikuwa wanahojiana na Mungu. Ndugu yangu mpendwa, unaweza sema bale ni bale ba zamani, bale watumishi wa zamani walikuwa na ile neema ya kuzungumza na Mungu. Na leo ndugu yangu mpendwa, leo watu wanazungumzaka na Mungu. Watu wanazungumzaka na Mungu. Wakati uko naongea na Mungu, anakuambia vitu. Anakuambia vitu. Ndugu yangu, kuna watu mbalimbali wanazungumza na Mungu. Usipinge na usikatale, kwa sababu hii kitu mimi nakwambia ni kweli na ni amina. Tafuta uhusiano na Mungu na utaanza sikia sauti ya Mungu. Tafuta uhusiano na Mungu, tafuta connection na Mungu, utaanza kusikia sauti ya Mungu. Ndugu yangu mpendwa, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie, ili neno tulifanyie kazi ndugu yangu. Na Mungu akubariki wewe ambao utakayesikiliza hili neno na ulishare kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Utabarikiwa. Amen.